Tukumbushane Roundup.
Hello Tanzania, hello Africa, hello dunia. Asante sana kwa kuitazama Faith TV, vile vile asante kwa kuitazama vile vile Faith Victory Radio, ambayo sisi tuko hapa tunakuletea matangazo kwa njia ya sauti, lakini vile vile kwa njia ya picha. Na leo ni siku nyingine njema tena katika kipindi cha Tukumbukane Roundup, ambapo tunasogea karibu kuungana pamoja na wewe kukujuza mengi sana kuhusiana na waimbaji wa Injili kule walikotoka, hapa walipo na kule ambapo wanaelekea. Kikubwa ni kwamba maktaba yetu ya Injili inajishughulisha vizuri kabisa kuweza kukupa dondoo za waimbaji wa Injili. Leo tunaye nani? Basi bila shaka leo tunaye Paul Clement, mmoja kati ya mwimbaji wa Injili ambaye anatamba sana katika wingu la Injili kwa sasa nchini Tanzania. Paul Clement alianza kuvuma mapema wakati unamfahamu kwenye kundi la Glorious Celebration, kipindi cha kundi hilo linaitwa hivyo, lakini kwa sasa linaitwa GWT. Yeye alifahamika katika wimbo wake wa tatu ambao ulijulikana kwa jina la Juu ya Mataifa, lakini kuna nyimbo lukuki ambazo ziliimbwa humo na Paul Clement aliweka nguvu zake, lakini wimbo huu ndio ulimnadi zaidi mwimbaji huyu Paul Clement. Utakumbuka kundi hili lilikuwa na waimbaji wengi sana ambao waliong'ara. Kuna Jessica Honore, Angel Bernard, yuko Messi Dennis, Emmanuel Mabisa na wengi wengi sana, lakini wimbo wao ambao ulitamba sana nakumbuka unaitwa Gusa Moyo Wangu. Ile niguse ndio wimbo ambao uling'ara zaidi na wewe ukaupenda pia. Hapo Paul aling'ara zaidi. Lakini nataka nikufahamishe kwamba Paul alianza kufahamika mapema kabla hata ya kundi hili. Alianza kuimba nyimbo kwa kuzinakiri nyimbo za marehemu Fanueli Sedekia mapema sana. Alikuwa anaimba nyimbo hizo na watu wengi walimpenda sana sana. Albamu yote ya katika ibada ya Fanueli Sedekia aliweza kuigeza vizuri sana na watu wakamkubali. Aliimba katika matamasha ya vioni, ya shuleni na watu wakamkubali vizuri sana. Kwa sasa mwimbaji Paul Clement tunamfahamu ya kwamba yuko na ministry yake, nazungumzia huduma yake inayojulikana kwa jina la Paul Clement Ministry. Hiyo ni huduma ambayo anafanya, na katika nyuma ya watu ambao wanasukuma huduma yake yuko meneja wake anajulikana kwa jina la G Maarufu, ambaye amemtengeneza kijana huyu kufikia katika hatua ambayo tunamuona. Wimbo wa Amenifanyia Amani ndio wimbo ambao umemng'aza zaidi. Pengine sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba wewe unamfahamu kupitia wimbo huo, lakini wengi walimfahamu kupitia nyimbo kadha wa kadha. Huyu ni Paul Clement ambaye namzungumzia kwa sasa. Lakini mbali na hayo, Paul Clement amejiongeza, ameweza kutengeneza brandi ya nguo zake. Maana yake nasema kwamba ameweza kutengeneza duka la kuuza nguo, si kwa maana ya kwamba anatengeneza nguo binafsi, lakini kwa maana anatengeneza njia ya kuweza kuwahudumia watu mavazi kwa namna ambavyo anavaa stejini au kwenye madhabahu. Basi kuna nguo za mtindo ule ule na yeye anaziuza katika duka lake, Paul Clement Classic Wear. Hapo ndo sehemu ambapo sasa hivi anazidi kusafiri napo. Lakini Paul Clement anazidi kuwa kivutio kwa waimbaji wadogo ambao wanaibukia. Utafahamu ya kwamba mmoja kati ya back vocalist wake ambaye anajulikana kwa jina la Kevin ni mwimbaji ambaye alitokana na mashindano ya kumtafuta mwimbaji mzuri sana katika suala zima la Injili ambalo alikuwa anafahamika kwa mashindano ya GSS Gospel Star Search. Kevin sasa hivi anafanya kazi na Paul Clement, lakini achana na huyo, kuna wengi zaidi ambao wanafanya kazi zaidi na Paul Clement ambao wote wamevutiwa kulingana na kipawa ambacho anakifanya sasa hizi mwanakaka Paul Clement. Napomzungumza Paul Clement katika wingu la sasa hivi, anafanya huduma hiyo, lakini akiwa na watu wengine ambao pia wanasafiri nao pamoja na wanaomfanya aweze kujiongeza zaidi kufanya muziki mzuri na kusogea mbele. Utakumbuka kwamba yuko Joel Lwaga ambaye sasa hivi anasafiri katika anga ambalo Paul Clement anafanya naye muziki na rafiki yake wa karibu sana katika kufanya muziki. Lakini kuna mtu ambaye ametokea Mwanza, Tanzania, anaitwa Goodluck Gozbert, ni mtu anayesafiri kwenye muziki pamoja na anga la Paul Clement. Lakini kuna mwanadada anaitwa Jessica Honore, ni mmoja kati ya mwanadada anayesafiri pamoja na Paul Clement, na mwingine anaitwa Angel Bernard. Hawa ni miongoni mwa watu ambao wanang'aa. Lakini utafahamu kuna mtu mwingine anaibukia anaitwa Beda Andrew. Ni watu ambao wanavutika na wingu hili la mwimbaji anajulikana kwa jina la Paul Clement. Kwa sasa nilidhamiria kabisa kinaga ubaga kukujuza kuhusiana na Paul Clement kwa historia yake kiufupi.
Kumbuka, Tukumbukane Roundup inakufahamisha dondoo za waimbaji wa injili kule walikotoka, hapo walipo na hata kule wanakoelekea. Sasa kwa kule ambako anaelekea Paul Clement, utaangalia ni mtu ambaye anafanya muziki ambao hausharabiani sana na mazingira ya nyumbani Tanzania. Utaangalia muziki anaofanya ni muziki unaokodisha scales, njia za muziki kutoka Marekani. Anafanya muziki ambao kidogo umeendelea mbele. Ana vionjo ambavyo utavikuta mara nyingi sana vinafanyika Marekani. Pengine unaweza ukamtaja Paul Clement kama mwanamapinduzi wa muziki wa injili katika mtindo ambao anaofanya. Hatukuzoea kuona vitu anavyofanya. Utakumbuka hata muziki ambao alikuwa anauimba Fanuel Sedekia, aliuimba wimbo ambao uko mwepesi hata wewe kuimba naye pamoja. Hakutumia njia ngumu kuweza kufanya muziki wake, lakini kwa sasa ni ngumu. Utaamini kinachokisema, kwa sababu ukiweza kumfuatisha Paul Clement, kuna wakati anakupeleka katika panda shuka za muziki ambazo hauwezi kufikia sauti ambayo anaifanya. Ni muziki ambao tunaosema umekodishwa kutoka katika skeli ambazo zimeendelea katika muziki. Sisemi kwamba skeli zetu za muziki za nyumbani zimekuwa za kawaida, hapana, bali tunaofanya muziki wa nyumbani katika simplicity ya muziki, lakini kuna complex inayokuja hapo, inaozaliwa. Kuna ugumu unaozaliwa hapo ndani, ugumu unaozaliwa hapo ndani. Nazungumza hilo ambao unafanyika kwake Paul Clement. Huwezi ukaimba naye kikawaida, lazima ufanye mazoezi ya kutosha sana. Hongera kwa kutazama kipindi hiki kutoka hapa Faith Victory Radio pamoja na Television. Mimi ni wako Yusufu Magupa, niko hapa kwa kujuza haya mambo kinagaubaga kuhusiana na wanamuziki wa injili nchini Tanzania. Na hii ndio Tukumbukane Roundup ya siku ya leo. Kwa sasa niseme kwa heri.
Tukumbushane Roundup.